Sana Mr. Speaker, kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mr. Speaker, nataka nianze na mada ya Ndindi Nyoro. Mimi nashangaa wale ma MPs wengine kumbe wanafanya kazi gani? Kama constituency ya Ndindi Nyoro, the whole term mzazi analipa 500 shillings high school. Wakati Ndindi Nyoro anatetea watu wake, nashangaa ule mbunge wangu kumbe mbunge wangu huwa analala. Yuko na wabunge wengine unashangaa hata wako aje. Tukienda Suna East, mtu kama watu wanamjua sana Kenya mzima, hata mtoto mdogo Junet Mohamed. Ukienda kwa Junet Mohamed constituency yake Suna East, kama shule mbaya zaidi ni shule za kina Junet Mohamed Suna East. Lack of electricity, insecurity, Suna East iko kila mahali.
Na jamaa anakaa na Ruto kwa meza.
Na huyu Junet Mohamed ndio ona, yeye anakaa hivi na Ruto anakaa hivi, anaongea na rais live live. Insecurity Suna East ukienda wewe mwenyewe unashangaa hadi sasa ujiulize. Wakati wengine ona, wakati Ndindi Nyoro anapeana basari ya 7000, sisi wale ma MPs wetu wanapeana basari ya 2000, 3000. Kwani hii development inaenda tu kwa Ndindi Nyoro pekee? Kwa Suna East wanafanyanga hadi harambee kwa constituency ya Junet Mohamed. Kuna sasa nimeona mbunge mwingine amejitokeza anataka ubunge Suna East, anaitwa Job Tambo, ndio sasa anasaidia Junet Mohamed kazi. Kama ni electricity, Job Tambo sasa nimeona amenunua solar Suna East anaweka hapo sasa hii. Na Junet yako MP yako na anafanya kazi, anapiga kifua kwenye anafanya kazi. Ukienda kwanza hiyo Suna East kuna ward nyingine inaitwa Kakra Ward. Insecurity. Yaani ule sasa Junet Mohamed yeye anakula mshahara lakini kuna mwenye anamfanyia kazi. Na yeye pia kutu sawa kwa ofisi. Job Tambo anaweka solar na anasema tu wewe endelea na kazi. Unaona? Na yeye anakaa na rais pamoja. Wakati Job Tambo analipia watu school fee. Yaani Suna East Junet Mohamed yeye anakula zile pesa za basari inafaa kupeana. So tuko saa hizi tuko na waheshimiwa wanakaa aje? Waheshimiwa wetu ya Wajaluo hawa, watu wengi hawa hawafanyi kazi. Ndindi Nyoro sasa unasikia the whole term mtoto wako analipa 500 shillings. Hata wewe mwenyewe unaweza piga mjengo, wewe mtoto wa shule unapiga mjengo na ujilipie fee yako. Kwani sisi tumelaaniwa aje? Si wenyewe tunapata, hao viongozi tunapata wanatoka wapi? Job Tambo coming 2027 Suna East, Junet aende nyumbani, wewe umreplace. Hiyo nimemaliza hivyo. Mr. Speaker, naenda kwa mada nyingine. Your time. Mada ya pili, ukweli wa Mungu, wenye wako na TV hapa usipige kama huna TV. Wenye wako na TV hapa waliona William Samoei Ruto anasema yeye si mjinga afanye development kwa mtu hakumpigia kura. Wenye wako na TV najua waliona. Kama huna TV nyamaza tu. William Ruto amesema yeye si mjinga afanye development kwa wenye hawakumpigia kura.
Order. Order, member.
Mwenye anauliza kuna TV?
Just have a question. Haya, order. Mheshimiwa Spika, nataka kurekebisha mbunge mwenzangu. His Excellency William Ruto hakusema ya kwamba unajua Kamau ni kama kuna kitu anavuta. Kamau, Mheshimiwa Rais alisema hivi, yeye sio mjinga, awache wenye walimpigia kura na tafute wajinga wapumbavu. So hakusema kwamba wenye hawakumpigia kura hawezi fanya maendeleo.
Si TV yangu ni mbaya. Speaker, umeona? Sema tu, amesema, umesikia hiyo point venye Ruto amesema. But mimi kusema tu ukweli wa Mungu. Waluhya walipigia Ruto kura. Central Nyanza walipea Ruto kura. Si ni kweli? Sisi tulimpea. Sisi ndio tumeona, sisi ndio tumetusiwa kama hujui. Ruto anaongelea Wajaluo, yeye si mjinga. Apeleke maendeleo Nyanza na anajua vizuri hatukumfanyia nini? Hatukumpigia kura. Reason number 1 ni hii. Ruto ametegemea ODM na unaona bibi ya Raila venye ana Sifuna mwenye namtusi, anasema hapa kuna hopes. Anasema tu huyu Sifuna venye anaongea hivi na huyu mama naona tu amenyamaza.
Hii ODM sidhani kama utanipea kura. Ya pili, Ruto naona na support hao watu wa ODM. Na huyu ni msichana wa Raila Winnie Odinga. Anasema nothing like broad-based government. Anaona hapa hakuna tegemeo. So si Wajaluo, Ruto ashatoroka. Tukuje na option yetu. Sikudanganyi. Usema tu ukweli wa Mungu, Mr. Speaker. Sisi kama Wajaluo, acha nitumie hiyo term. Coming 2027, hata hao CS wawili tunatupwa mbali zaidi. Au hatutapewa kitu. Tuangalie Ruto vizuri. Ndio maana mimi nasema hivi, ODM itoe candidate ya president. Si lazima tupate, tumezoea tunaanguka. Unasikia? Bora tu tukwenda kenye tunaweza nao kwa bargaining table. Tusimamishe mtu, ODM itoe mtu, itupeleke tu kwa bargaining table. Tuta bargain na nani kama tuna candidate? Utaenda uambie Ruto aje, unataka kitu na we mwenyewe haukusimamisha mtu. Ndio maana nasema Mr. Speaker, sisi tumezoea. Huwa tunatoa candidate na tunakaanga namba ngapi? Namba 2. Na hiyo ni namba yetu kwa ODM. Tutoe tu candidate mwingine, tukue nayo namba 2, tufike nao kwa bargaining table. Tuambie Ruto si pia hata kama tumekuwa namba 2. Tutaingiza ODM ndani na utupe CS mwingine tufanye nao kazi. Lakini sasa hii mkilalia kwa Ruto, hamtapata kitu hata moja. Kwanza hii siasa ya treasury nimeshaona wakina Gachagua wanaitaka sasa hii. Juleta na nani anaenda nyumbani anytime. Mbadi anaenda nyumbani anytime. Gachagua alishaambia Ruto ukitaka tuongee, toa UCS ya treasury rudisha Nyanza. So si Wajaluo tunakaa tu hivyo. Na pia Wandayi pia mwenye analala hapa tu ovyo ovyo, hafanyi kazi. Sisi siasa ndio tulipewa Mr. Speaker, hakuna kenye wanafanya. Kusema tu kweli. Asante sana, Mungu akubariki.
Haya, Bwana Dono.